Umri. Je, anatosha? Tuache kuangalia. Ukishaambiwa naolewa na pilot, unakimbia, unaona basi msichana wangu ataishi vizuri kwa sababu ya pesa, nitapata pesa. Tunaona vitu ambayo inaumiza ndoa. Sio vizuri kwa mwanaume kukua peke yake, na ni vizuri kwa vijana na wasichana waendelee kukaa peke yao. Ruke twende 21. 21 inasema hivi: Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Boys, bado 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 hujaiva, nyama hazijakomaa bado, nyama hazijakomaa, hautoshi mtu kutolewa ndani yako bado bado. Endelea kulea, endelea kujilelea, endelea kujilealea. Maandiko inasema akamlaza mwanaume, sio kijana, mwanaume, akampa usingizi mzito, maana amekomaa, akaweza kutoa mwanamke ndani yake. Mke hawezi toka ndani ya kijana. Hey boys, mwanamke hawezi akatoka ndani yako, haiwezi. Unajifanya kimbelembele, unakimbia unaoa. Bibi yako anaenda anazaa twins, unatoroka, hata hatutawahi kukuona tena. Tunasikia kwa magazeti, huu bwana yangu aliona nimezaa twins, akaona maisha ni ngumu, ametoroka. Tulisema kaa kwenye upikiwe, kaa kwenye mama yako na baba yako akulee, uweze kukomaa. Maandiko yanasema ya kwamba akatoa ubavu kwa mwanaume, sio kwa kijana, kwa mtu ambaye amekomaa 22. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Hakuna kitu inaweza toka kwa boys inaweza ikafanya mke. Hakuna, hakuna, hakuna kitu inaweza toka kwa vijana wadogo wadogo. Umemaliza shule jana, leo unakimbia leo leo. Umemaliza kitu jana, leo unakimbia leo leo. Hata hujui kujioshea vitu, hata nguo ya ndani unaosheagwa kwenyu, socks unaosheagwa kwenyu, vitu nyingi unafanyiwa. Hakuna kitu inaitwa mwanamke anaweza toka ndani ya boys, hakuna. Mungu akatoa mwanamke, Biblia inasema ya kwamba akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa kati ya mifupa yangu. Angalia vile Adamu anamtambua mke au mwanamke. Oh. Chukulia kijana, mpelekee msichana, muulize unaona nini? Size 8, naona beauty, naona sijui hips, naona malipstick, vitu ya ujinga. Ni nini Adamu aliona? Aliona mfupa na akaona nyama. Kama kuna kitu haitawahi toka kwa mwanadamu ni nyama na mifupa. Hata mtu akonde, akonde awe mbaya namna gani, nyama haitawaisha. Shape inaweza ikapotea. Unono unaweza ukakuwa mwembamba, mwembamba anaweza akanona, hiyo yote itacheza, anone, akuwe mwembamba, akuwe nini, lakini kuna kitu ambacho mwanaume amekomaa aliona, aliona mifupa na aliona nyama. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa hai bila nyama na mifupa. Enda ulize wasichana wa leo, ni nini unatafuta? Natafuta mtu, natafuta kijana ambaye ako stable. Uliza kijana, unatafuta nini? Natafuta tu kamanzi ka beautiful. Mwingine anauliza, natafuta mtu mwenye ako na gari, natafuta mtu mwenye ataniweka. Wewe enda angalia maneno. Mimi nataka mtu mwenye ataniweka vizuri. Mimi nataka mwanaume mwenye ako na gari. Mimi nataka mwanaume mwenye atanipenda. Mwingine niliona alisema, mimi nataka mwanaume tu akunipatia mapesa.
Ndio imetuma pressure imeendea wasichana. Wasichana wamekunywa jiki, wasichana wameoga na jiki, wasichana wamekula madawa. Maana upande ule mwingine boys wanasema nataka mweupe, na weusi ni wengi, wanashindwa tafanyaje? Na wa boys wanataka weupe, wameamua kukula vitu wawe weupe.
Anakuja na uwepo wake, wanaishi wanaishi wanaishi. Kuna mahali inafika inaanza kataa. The original color inasema sisi hatutakaa mbele. Hata uende Nairobi, hata uende Kisumu, hata uende Amerika, ukikufa utarudishwa tu nyumbani tu. Nyumbani ni nyumbani. Anaanza kuona mke wake ameanza kuwa mweusi mweusi. Anasema mimi nilipenda msichana mweupe, sio mweusi. Anamkataa. Anasema mimi nilikupenda ulikuwa na shape fulani. Na nakwambia mwanamke akiwa na ujauzito mambo inabadilikana. Inabadilikana. Akiwa mjamzito kuna vitu hataweka kwa hiyo mwili. Unajua msichana anaweza pita mbele yako hivi, kenye umeona yote ni ya kuwekwa. Yote. Sasa boys, you are looking for beauty. I'm telling you, utaumia. Maana mara nyingi kenye unaona ikipita yote ni ya kuwekwa. Hips ni ya kuwekwa. Niliona mwingine ikiwekwa pressure. Niliona mwingine ikiwekwa pressure hapa. Yes, uliona? Inapulizwa, anauliza unataka size gani? Wewe puliza. Wewe puliza. Wewe puliza. Inaendelea kupulizwa, inaendelea kupulizwa. Akitoka hapo anaenda anapakwa, anaekelewa vitu juu ya mwili, rangi inabadilika babu. Anaenda anawekewa makucha ingine, wachana ile yake. Kila kitu, kila kitu. Na wengine kwa sababu pia umesema nataka kashape kazuri. Kuna wadada wengine kutembea kwao hapa wanaumia. Maana huko ndani wamejifunga. Wanakaza huko ndani. Wanakaza, kuna kitu wanafungana hapa. Kuna kitu wanafungana ndani. Ndiye anaye maintain boys because boys wanahitaji beauty. Sasa wanapatiwa beauty. Enda ulize Yakobo, hivyo ndiye alifanya. Yakobo alifanya hivyo. Ilipofika asubuhi, Yakobo akasema ni nani huyu?
Kile ambacho vijana wanataka sicho sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Alipomletea alisema mfupa kati ya mifupa yangu, na akasema ataitwa mwanamke. Kulikosekana. Mstari wa 20, Mungu aliona ya kwamba hakuna ambaye anaingiana na Adamu, anayefanana na Adamu, anayeweza tosheleza moyo wa Adamu. Hakukuonekana a suitable helper. But Adamu alikuwa tajiri. Adamu alikuwa na ng'ombe, lakini ng'ombe haikufanikiwa kukuwa a suitable helper kwa Adamu. Adamu alikuwa na pesa, lakini pesa haikuweza kusaidia Adamu, haikuweza kuwa msaidizi. Adamu alikuwa na utajiri, lakini utajiri haikuweza. Hauwezi ukafananisha mali na mwanamke, na hauwezi ukafananisha mali na mwanaume. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Hauwezi ukawa na pesa na utajiri mwingi ukasema nitaishi peke yangu, haitawezekana. Pesa na mali haiwezi ikafanya kile ambacho mwanaume anaweza akafanya kwa maisha yake.
Adamu alikuwa na vitu vyote, lakini kati ya vitu vyote
havikuweza kutosheleza moyo wake. Lakini ni mwanamke peke yake aliweza kufikia moyo wa Adamu. Nimeona wengi siku ya leo wakishapata utajiri wanadharau wake zao, wakishapata utajiri wanadharau waume wao.
Leo asubuhi nimeenda mahali, nilipokuwa ninaingia nikapatana na kijana mmoja namjua tangu kitambo, nikamwambia.